Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na ZaNdani kabisa na Nandy pamoja na mtoto wake Nandy ambaye mpaka sasa hivi watu wanatamani kumjua sura yake, lakini ndo hivyo imeshashindikana. Na Nandy inavyoonekana ni kwamba hataki kabisa kuonesha sura ya mtoto wake. Lakini pia Nandy kabla hajajifungua aliwahi kusema kwamba mtoto wake ndo atakuwa mtoto wa star wa kwanza kutoonekana sura wala jinsia yake wala jina lake. Lakini kwa bahati mbaya jinsia ya mtoto ilipatikana kutoka kwa dada wa taifa Mange Kimambi, akaweza kusema kwamba jinsia ya mtoto wa Nandy ni wa kike. Ni wa kike. Sasa Nandy bwana, baada ya watu wengi sana kuwa na shauku ya kwamba wanataka kumuona sura ya mtoto na nini, unajua tena watu wanataka kujua kwamba je, mtoto ni wa Billnass kweli au Billnass kapigwa, unajua kwa sababu watu wanasema kwamba wewe tupe tu sura, kila kitu tutaweka sisi, tutasema baba ni nani, mama yake ni nani, nini nini nini, tukishaona tu sura. Ndivyo ambavyo Watanzania sasa hivi wamefika. Wana kiwango cha IQ kubwa sana kwamba mtu anaweza tu akaona picha maelezo yote akaweka yeye. Sasa Nandy akaja akawajibu hapa watu kwa kuweka hii kwenye akaunti yake Instagram kwa kusema kwamba hili swali kila nikiposti watu wanauliza mtoto yuko wapi, mara mtoto ananyonya saa ngapi. Yani kila akiposti tu picha, akiposti video yake, yani chochote kile, watu wanauliza kwamba mtoto yuko wapi, mtoto ananyonya saa ngapi. Jamani, hivi mnahisi kwenye mambo ya familia ni maigizo au nimezaa fashion? Mtoto wangu niko naye kila muda, anapata malezi yote ya wazazi kama watoto wengine kwa wazazi wao. Msichanganye maisha ya Insta na maisha ya ndoa, maisha na maisha ya uhalisia pia. Huku Insta maisha yangu hata robo hayajafika. Msipagawe na hizi content ninazopost na au navosafiri, mnahisi sijui nini nafanya. Popote nilipo mwanangu yupo, ananyonya mpaka anakaa ziwa mwenyewe anashindwa. Anasema kwamba ananyonya mpaka anakaa ziwa mwenyewe anashindwa, na mimi mpaka nikitokea hapa sijui jamani ameandika nini, lakini anasema sawa. Anasema ananyonya mpaka anakataa ziwa mwenyewe. Anakataa ziwa mwenyewe, anashindwa, na mimi mpaka nikitokea tu nasikia sauti anaruka kama kichaa. The bond is real. Tuendelee tu kusapoti mziki, mambo yangu ya kifamilia acheni, ni ya enjoy private. Nandy anasema kwamba ananyonya mpaka anakataa ziwa mwenyewe, anashinda na mimi mpaka nikitokea tu akisikia sauti anaruka kama kichaa. The bond is real. Tuendelee tu kusapoti mziki, mambo yangu ya kifamilia acheni, ni ya enjoy privately. So hapo Nandy ni kama amewajibu watu kwa usahihi kabisa kwamba bond ni real, bond iko safi. Nandy kama hayupo dakika mbili tatu, akitokea akasikia mtoto hata sauti tu ya mama anaruka kama kichaa. Sasa akaja akasema kwamba mimi nimependa Nandy alivyoamua kumficha na hamposti mguu wala mgongo mtoto wake. Kuna wale ambao wanaposti watoto bila kichwa, wanaposti mtoto kuonesha mgongo tu, wananikeraga sana yani. Kama umeamua kutomuonesha mtoto wako, bora usimposti kabisa kama anavyofanya Nandy. Hao wanaouliza anamnyonyesha saa ngapi, na wao wanamtafuta tu undani. Mtoto ni wake, amnyonyeshe asimnyonyeshe, hayo ni maamuzi yake. Watu wa kwenye mitandao bwana, ukiwafuatisha unaweza kuwa una paniki kila siku. Lakini wao ndo furaha yao. Naona bwana, mtu anauliza unamnyonyesha saa ngapi mtoto? Unakaa na mtoto saa ngapi wewe? So ni kama vile wanataka kumpanda kichwani Nandy. Lakini Nandy ndo hivyo kasema kwamba maisha yake ya mitandaoni si hata robo, hayafiki hata robo ya maisha yake halisi. Unaona bwana, koni asilimia chache sana ya maisha yake halisi yako mitandaoni.
Yeah. Mpaka labda uwe na ukaribu sana na Nandy ndo utafahamu hilo, lakini kama ni shabiki tu, kama shabiki huwezi hata ukaamini hiki ambacho anakwambia, lakini anakwambia maisha yake ya mitandaoni ni si hata robo ya maisha yake halisi. Huyu akaja akasema kama Vanessa anavyomuonesha mtoto wake mara ka mguu, mara ka kichwa, mara ka mkono. Huyu akaja akasema kwamba penye content hapo, wacha nifunge mkono, acha nifunge kinywa. Huyu akaja akasema huo ni ukweli mtupu, kwa sababu ni kama Wolper kaona Jokate hajaleta drama za mimba wala uzazi, kwamba ni kama Wolper kaona Jokate hajaleta drama za mimba wala uzazi, maana kaonesha tumbo mpaka alivyozaa. Kamuonesha mpaka alivyozaa ndo akamuonesha toto. Anasema ndio naopa anajishaua. O baba P nisamee, namuonesha kwamba baba P nisamee, namuonyesha sijui fyoko fyoko. Endelea kumfundika mpaka aive. Sasa unawashwa nini baada ya kuona DC hana drama na wewe ndo unaanza kupapalika? Huyu akaja akasema kabisa, ukiamua kuwa baridi basi kuwa baridi, ukiamua kuwa moto kuwa moto, na usio vuguvugu. Wewe kama Nandy wawe kama Nandy pamoja na Sanchoka. Sanchoka pia naye inavyoonekana ni kwamba haoneshi kabisa mtoto wake kwenye mitandao. Kwa sababu kwamba kabisa hata mimi nawashangaa eti anamposti mtoto alafu unamwekea emoji kubwa kwenye sura. Sasa umeposti ya nini? Kuwa kama Nandy, hakuna kuposti wala nene. Anasema vuguvugu sio siku zote, utatemwa vibaya hata kwenye maandiko matakatifu, amesema. Kwa sababu kwamba mbona tunapangiana maisha, mtu akiamua kuposti mtoto wake bila kichwa inawahusu nini? Watu wa mitandaoni bwana, mnakaa kutupanda kichwani mpaka sio poa. Mwingine pia akaja akasema kwamba ndiyo mwanao, lakini wacha kusema mtoto ananyonya kama kichaa, maneno anaumba, Mungu atunusuru sote. Kwa sababu kwamba kichaa but aliwazaro mjinga ndio litakalomtokea. Unamhitaji mtoto wako kichaa, lakini kwa sababu kwamba akitokea anavyokurupuka ni kama kichaa. Anasema kwamba popote nilipo yupo, ananyonya mpaka anakataa ziwa mwenyewe, anashinda na mimi mpaka nikitokea tu akisikia sauti anaruka kama kichaa. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.